Kuanzia leo unafaa kuwe na ujasiri kwamba Bwana anakuona.
Amen.
Unafaa uwe na ujasiri kwamba Bwana anakujua.
Amina.
Anayanyoosha mapito yako. Haleluya.
Amen.
Bwana ananyoosha mapito.
Amen.
Na anakuambia kwamba upitapo katika moto nitakuwa na wewe, upitapo katika maji nitakuwa na wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua sikio na jicho haliko mbali. Haleluya.
Amen.
Kwanza sikio na jicho liko katika line moja ya kichwa.
Amen.
Wacha tutumie mfano wa Bugo, si ndio? Tutumie mfano Bugo atalia. Tutumie mfano. Angalia, si unaona sikio ile hapa alafu jicho ile hapa. Si unaona kabisa? Bwana Yesu asifiwe. Unaona vile iko karibu, yaani ni mstari mmoja. Kwa hivyo Mungu huwa anakuona, anakuona na anakusikia kwa wakati mmoja. Sijui kama mmepata hiyo picture.
Amina.
Ndio maana hakuweka jicho mbali na sikio. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Unajua kila kitu kinafaa kikufunzie ufunuo za Mungu.
Amen.
Unafaa ukue prophetically. Unajifunza funuo za Mungu. Kama vile jicho na sikio haliko mbali, jicho ile hapa, sikio haliko mbali, basi Mungu huwa anakuona na anakusikia.
Amen.
Ndio maana anamwambia Musa katika Kutoka 3:7, nimeyaona mateso yao na pia nimesikia kilio chao.
Amen.
Nimeona mateso yako mama na nimesikia pia kilio chako.
Amen.
Nimeona mateso yako, nimesikia kilio chako.
Amen.
Wanadamu huenda wakaona mateso tu, lakini wakose kusikia nini? Haleluya. Mbunge unayemfuata huenda akakuona kweli umesota, umecharara mpaka leso ni yake, leso ni yake ya kampeni, lakini imechapa. Haleluya. Ni kweli ataona we ni sapota wake, atakupea 350 ya kwenda kununua unga na viganyawari kule. Bwana Yesu asifiwe. Maana atakuwa kweli ameona kweli huyu mama anakuja kuomba msaada na kweli amefunga leso yangu. Hii leso ni ya chama changu hii, wacha nimsaidie. Lakini atakuwa hajasikia bado kile kilio chako cha ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Pengine kilio chako cha ndani unataka amani zaidi ya hata msaada wa nje. Haleluya.
Amen.
Pengine kilio chako cha ndani unataka sauti tu ikwambie usijali, Bwana yunawe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pengine sauti ya ndani ama kilio cha ndani unataka upate sauti ambayo itakwambia hautakufa. Pengine labda umeambiwa hii ugonjwa itakuua na miezi 5. Sasa labda kilio cha ndani unataka uambiwe kwamba hautakufa, utaishi, kuna Mungu anayeponya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama